Pendeza.
Mimi nilikuwa nawagea kadi zangu za sherehe zangu.
Kwaya hii hapa na tuweze
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Bana, waligeta mtazamaji wa TV hapa tupo kanisani hapa Methodist, unajua? Wao wanakuja kuangalia watu bana, tunajua kuna kitu kikubwa sana Methodist inafanya sasa hivi. Lakini tukae na watu wengine, tukae na watu poa sana, tunapiga na story sasa hivi. Na blaza wa suti hapa unaona tunapiga na story. Kaka, vipi? Fresh. Kibosi?
Yes.
Unaitwa nani?
Sarive Simbi Prince.
Nani?
Sarive Simbi Prince.
Sarive Simbi Prince. Sasa blaza, tujue leo chap chap unajua uko busy kuingia kanisani sasa hivi. Unaibisha kuambia watu kuhusiana na Methodist kwa siku ya leo.
Niseme tu siku ya leo ni siku nzuri sana kwa Free Methodist sekta ya 5. Tunashukuru sana kwa hicho ambacho wanaendelea kukifanya siku ya leo. Ndio.
Ni mwaliko gani uliokukuta au ni kitu gani kilichokukuta ambapo useme Methodist inaingilia hapa leo?
Yaani niseme tu shamra shamra. Kweli hii ni sekta ya pili, tupo maeneo yao hivi, lakini tulivyokuwa zone ya 7 tuliona tu shamra shamra za waimbaji wenyewe wanadamshi kabisa, mpaka imetupatia shauku ya kuja huku siku ya leo. Ndio.
Yeah. Tuliona kidogo blaza mwambie kwenye Methodist zote sasa hivi ushatembea, unajua ni nyingi ushatembea sivyo? Eti Methodist nyingi ushatembea kwa Methodist nyingi sasa hivi, kanisa nyingi ushazitembelea.
Ndio kabisa.
Kweli. Tuseme ni Methodist gani ambayo ulisema wewe hii hapa ndio nataka sasa mimi niwe muumini rasmi?
Yaani tu niseme kwamba siwezi kuwa na mabadiliko yoyote. Mimi ni mshiriki wa sekta ya 5. Station Bethsaida. Yaani siwezi kubadilisha kweli, lakini sisi sote ni watoto wa baba mmoja.
Nakubali sana.
Ndio.
Jina nani?
Sarive Simbi Prince.
Nakubali sana baba. Mungu akubariki sana. Haina noma sana. Lazima kuisha hapa na watu wengi sana hapa tunajua. Kuna mtu mmoja. Unajua tunakulia tu swali, dada. Swali ni ya kanisa, ya kanisa, ya kanisa, ya kanisa. Baba basi ya kanisa tu. Kwa kuingia. Bado yeye nikimbia na pata niko kanisani hapa. Inakuwa ni vitu vingi sasa hivi, lakini haya tuishi maana tunajua wengi bado wanakuja, wengi bado wanaishi hapa. Haya tuishi na tunafanyaje kwenye moja mbili na tatu sivyo? Kweli. Bana hapa niko na dada fulani hapa sasa jina yake atasema mwenyewe sivyo? Unaitwa nani?
Chamideko.
Nani?
Chamideko.
Chamideko hoji sivyo? Na umewaka mamangu.
Asante.
Kweli. Unajua sasa hivi hapa uko Methodist hapa kuna kipi haswa ama kuna kipi Chamideko amesema naye Methodist leo lazima na mimi nifike. Chamideko njoo njoo njoo. Tuambie labda kuna kitu unasema Methodist mimi nitafika kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Uambie mashabiki zako wanakuangalia sasa hivi.
Amna, nimeamua tu nije.
Ujumuike nasi. Chamideko kama Chamideko. Basi nishukuru sana. Kanisa gani hii hapa?
Methodist.
Nakubali sana sivyo? Basi poa. Mimi nikapiga na Chamideko hapa. Kitu kikubwa sana hapa namuona bishop fulani hapa. Na pale story mbili tatu hapa tujue tunaishije sio hivyo? Kwa tunakaa kitu kubwa tu tunagonya mwezi. Kaka vipi?
Fresh.
Kweli eh?
Kwa hiyo Dogo Dani AK.
Nani vile? Nani?
Dogo Dani AK Bolo.
Dogo Dani AK Bolo. Nakubali sana. Maana tupo Methodist sasa tunakuja kuperform tunajua tunamwimbia Mungu wetu. Sijui kipi hasa kilikushawishi mara ukapoa kaona unapata na mtu mwingine. Tukasema mimi Dogo Dani lazima nije Methodist hapa MA.
Yeah, of course kilichonishawishi mimi cha kwanza mimi nilikuwa ni dancer wa maharusi, mimi nilikuwa napiga hizo kazi. Bila shaka kuna baadhi ya waimbaji wa hiyo kanisa mimi nilikuwa nawagea kadi zangu za sherehe zangu. By the way, ikanibidi sana mimi nichukue kadi yao kwa maana wanitafuta sana. Yeah, na ndio kilichonishawishi hadi mimi nikaja nikazama kwenye.
Najua hapa uliingia na timu yako hapa, watu wameiona hapa timu yako, kwa ulikuwa na timu ya watu kama sijui kama ni watatu hivi. Uliingia hapa lakini naangalia kisi nao kama muwadi fulani hivi. Sio ndio kama ile kadi na kuzingatia mwenyewe ndio kama inakubeba unaona timu yako nzima kufika kama Methodist.
Kila mtu ana kadi yake hapa tulipo.
Kweli.
Yeah.
Kazi zinaendaje hapa? Yani ndio vitengo tofauti tofauti.
Yeah, kila mtu yupo vyake.
Yani vitengo viko vipi?
Hivyo hivyo.
Viko vipi vitengo vya kila mtu?
Mimi sijui Hamna, kila mtu yupo vyake bro.
Si familia yako? Kweli eh?
Yeah.
Tumtukuze Mungu tu wetu.
Asante sana.
Ibada imeshaanza.
Tunazama.
Kweli eh? Jina nani?
Dogo Dani AK Bolo.
Kweli.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo hivyo sawa, mimi ni kinyozi by the way.
Kweli eh? Basi shukrani sana.
Asante sana.
Nakubali sana. Hapa niko na Dogo Dani, tuko Methodist hapa, tunajua tunapiga story mbili tatu hapa. Naangalia watu ni wengi wanakuja kuja hapa. Naona mtu wa Madrid hapa, tupige na story hapa kidogo. Akanjoka kidogo tunaongea. Vipi?
Safi.
Kweli eh?
Safi.
Nani vile?
Hamisi hapa.
Hamisi. Tunarudi sasa hivi kaka, una kitu cha kuambia watu wanaokuangalia sasa hivi?
Yani tuweze kufuatilia kwaya hii hapa na tuweze kusapotiana kivyovyote vile.
Na hapa tuseme kama Hamisi amefika hapa kwa nia gani ama kwa lengo gani?
Leo hii niko hapa mimi kwa niaba ya kusapoti, maana kuna ndugu zangu wengi ambao wako humu kabisa yani.
Kweli? Kwa watu muombe Mungu leo.
Leo baadaye ngoja niingie afu na kustua, tutaomba pamoja.
Hamisi, tunaomba Mungu leo.
Tunaomba kweli kabisa.
Kweli eh? Basi na no. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kweli sana. Mama. Kwa kidogo. Sasa hizi.
Salama.
Kweli eh? Unaitwa nani?
Veronica.
Sasa tuko na Veronica hapa Methodist kwetu hapa, tuna enjoy na kisa alivyopendeza na kuja kumtakaza Mungu wake, sivyo? Niseme siku yako ya leo imeanzaje kwa?
Nimeamka vizuri nikashinda vizuri pia.
Da Vero kama Vero, tuseme sasa hivi hapa Methodist. Unaweza kusema neno gani kwa hii shamshamu unavyoiona hapa?
Ni kweli inapendeza. Pamoja na kusema sijaingia ndani lakini inapendeza sana.
Sasa Vero, tuachie neno moja watu wanaokuangalia sasa hivi, uambie kitu ama ule aliyefika naye ajue kama leo kulikuwepo nini.
Ni kwamba leo kulikuwepo sherehe. Na kufuatana na mazingira mnaoyaandaa na itaendelea kuonekana kama sherehe. Ndio.
Kwa ambaye hakufika unamchukuliaje hivi?
Labda hakupata ile kadi ya mwaliko. Huenda ndio maana ameshindwa kufika.
Umependeza.
Asante.
Ye, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakubali sana. Sio hivyo. Tuingie kanisani sasa. Kweli sana. Hapo wale kuna Davero kwa unapomuona Peskari tumetulia. Hapa tu sasa hivi hapa tuna dili tena wale waungwana sana. Tunakaa na watu wengi sana hapa. Tufanye kitu kimoja hapa tukiwa tufanye kitu kikubwa sana. Sio hivyo. Sasa hizi.
Salama ni aje?
Amani tele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kweli sana. Tumerudi sasa hivi, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Agwe Eninga, Agwe Eninga John.
Umependeza sana babangu leo.
Asante sana, nashukuru ndugu yangu.
Kweli. Una kipi cha kuambia watu sasa hivi kuhusiana na huu uzinduzi hapa Methodist?
Ya, naweza nikatoa kama vile tu shauri unaohitaji tu ni vijana kujiunga na kanisa, kwa sababu dunia leo imekuwa tofauti sana na enzi hiyo ya wababu zetu. So tushauriane ili tushiriki kwenye kanisa, tupate kuwa na mafundisho yanayohusu Mungu wa mbingu zaidi.
Nakubali sana. Sasa ni neno gani unaweza kuambia wale ambao hawakufika, walipewa kadi lakini wakasusa kufika hapa?
Ya, unajua matatizo yako tofauti tofauti, hatujui wamekumbwa na nini. So yote ni Mungu mwenyewe ndo anajua yaliyowakuta. Natamani kwamba wangekuwa na nafasi wangekuja zaidi, na maana hivyo walibanwa zaidi na majukumu.
Nashukuru sana. Unasema jina nani?
Abwe John.
Kweli nikutakie ibada njema.
Asante sana.
Kweli. Nilikuwa hapa na Bojoni hapa, pastor fulani hapa anaona kifaa tupia suti. Hapa na dili tu na wale waliookoka, sio hivyo. Acha tuishie pale Baba Lao TV tena.
The One Family. Naona bado hawajaingia. Sawa, niombe kukaribisha Happy Gospel kama wapo.
Happy Gospel.
Asante sana.
Okay.
Ya, niombe kukaribisha Gospel Miracle kama wapo.
Gospel Miracle.
Naona bado hawajafika.
Yeah.
Niombe kukaribisha Umoja Section kama wapo. Naona bado hawajafika. Asante.
Yes, makofi kwa mwenyekiti wetu baada ya kuweza kutambulisha makundi. Na baada ya hapo tutakwenda kupata wimbo mmoja kutoka The One Family. Yeah. Safi sana. Dreamers kuna wanaume wawili tu. Haya. Yeah, karibu.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuanze huku.
Tunaanza na nini mwenyekiti?
Bwana Yesu asifiwe.
Ngojeni kwanza.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ngoja kwanza. Ni hatari kweli. Kwanza Bwana Yesu asifiwe karakara utampata. Jipange kwenye line kwanza na wenzio, muenjoy, mrelax. Kaa kwenye line na wenzio kwanza. Afu mpe mwenyekiti.
Pastor Ismaili,
Yes.
mme wa mke mmoja na watoto wawili.
Kabisa kabisa.
Mchepuko hakuna.
Amna.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, mimi nimemwakilisha mwenyekiti wangu katika kundi hili la Youth Dreamers. Mimi ni mtu wa nidhamu, na kutokana na majukumu mengine ya mwenyekiti, kwa hiyo nimechukua nafasi hii kwa ajili ya kumwakilisha.
Okay. Yes. Okay.
Kundi hili la Youth Dreamers linapatikana FMCT, Section Bethsaida, sekta 5 H3.
Ndio.
Tunaandaa matukio yafuatayo: uzinduzi, concert na semina. Pia tunaandaa kwa yeyote yule ambaye atakayehitaji kuandaliwa sherehe kama hii, niombe tu atuone baadaye. Asante. Tujitambulishe.
Mwana mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamemba wa Youth Dreamers.
Okay. Lakini mwingine aseme jina moja tu, ni mtihani. Sasa ukisema majina mawili ushafeli mtihani. Jina moja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Georgetta Bashilwango, mama mtoto mmoja.
Amekosa huyo. Nimesema jina moja tu. Haya, mama wa mtoto mmoja, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rashid.
Rashid. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tiba, naishi Jeko.
Amen. Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nuru, naishi Esther.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Berize Otwa.
There is otro. Haya. Asante dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ya, kwa majina naitwa Nyota, naishi Vene.
Karibu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zaina Otwa, nimeolewa jamani.
Haya, wasikusumbue umeolewa zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Napendeza pendezi. Asante sana. Kwa majina naitwa Adrien, mimi ni mkaaji wa kijiji cha Oe. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Okay, asante. Baada ya kupata utambulisho, dada zangu umependeza sana. Nimependa mlivyovaa.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.